Katika kuadhimisha miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mapema leo imefanyika misa takatifu ya kuadhimisha miaka hiyo 25 katika kanisa la Mtakatifu Francis Xavier katika jimbo la Nyakahoja mkoani Mwanza, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wamehudhuria. Misa hiyo takatifu imeongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mwanza, Askofu Renatus Nkwande, ambaye katika mahubiri yake wakati wa misa amewasisitiza viongozi wa serikali kutumia busara katika kuliongoza taifa kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Anaweka mwenge kama ishara ya kuondoa giza la utumwa wa aina zote, kuondoa ujinga, kuondoa maradhi, kuondoa umaskini na kadhalika. Ni kweli watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila kuiweka juu ya kinara ili iangaze, watu walio karibu waweze kuona. Na hivyo na yeye aliwasha mwenge ili umulike, Watanzania tuweze kuona, tusije tukavamiwa tena na jamaa kutoka mbali huko wakatushtukiza, kwa sababu hatuoni wakija. Anaweka mwenge ili uweze kumulika. Na Mtume Paulo anatualika na kutuimarisha akisema, simama sasa na wala usikubali tena kuwa mtumwa. Ndiyo maana ya mwenge, unatuambia simameni, tena msimame imara, msikubali tena kuwa watumwa. Paulo kwa Wagalatia, simameni imara na msimame kifua mbele. Na kama vile mwenge ulivyowashwa na kusimikwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro tarehe 9 Disemba 1961, macho na mioyo yetu visipoteze mwanga huo, visipoteze upeo wa kilele hicho, visipoteze fahari hiyo ya taifa letu. Bwana wetu Yesu Kristo anatutazama Watanzania leo tunapojiuliza maswali kadhaa na pengine kutafuta mwanga wa masuala fulani. Jibu lake ni hili: hamtapata ishara isipokuwa ile ya nabii Yona. Tunapohangaika ndugu zangu kutafuta ishara, Yesu anatuambia hamtapata ishara isipokuwa ile ya nabii Yona. Ndiyo kusema ndugu zangu, hatutapata ishara za pekee na za tofauti sana zaidi ya ishara za namna hii tulizonazo, ishara za waasisi wetu kama Nyerere na wengine, ishara za wapenda uhuru na umoja, ishara za wapenda maendeleo, ishara za wale wasiojilimbikizia mali, ishara za wanaoheshimu haki na utu. Ishara hizi zinatuthibitishia kuwa inawezekana kuwa na viongozi na taifa lenye haki na taifa lenye amani, usalama, uzalendo na utu wema. Ishara hizi zinatuthibitishia kuwa inawezekana kuwa na viongozi wenye uwezo wa kukuza uchumi wa Tanzania na wenye uwezo wa kuwafanya Watanzania waende kifua mbele. Leo ni miaka 25 tangu Mwalimu atuache, ndugu zangu kabisa. Wengi wetu hatimaye tunaweza kusema alikuwa ni mwadilifu, alijibidisha kuishi kitakatifu. Mimi kila ninapotafakari na kumfikiria huyo baba, unaona kweli alikuwa mwadilifu na alijibidisha kuwa mtakatifu.